Bwana Jacqueline Wolper au Wolper mwenyewe binafsi aga napenda kumuita Wolper kwa sababu nikisema tu Wolper nadhani mnakuwa mnajua kabisa kwamba anayezungumziwa ni Jacqueline Wolper, kwa sababu hapa Tanzania hatuna Wolper mwingine tofauti na huyu Jacqueline Wolper, au sio? Kwa hiyo napenda tu kumuita Wolper binafsi, lakini sio wewe, mimi napenda kumuita Jacqueline, napenda kumuita Wolper. Sasa huyu mdada anaonekana bwana kakiwasha kule kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii hapa hivi baada tu ya kuenea tetesi kwamba Harmonize bwana, inavyoonekana ni kwamba ameshikwa ugoni, amekamatwa ugoni au kafumaniwa. Waswahili wanasema kwamba wanaume waga tufumaniwi bali tunakutwa. Kwa hiyo Harmonize kakutwa na mke wake bwana, yupo katika nyumba ya video vixen ambaye anajulikana kwa jina la Nicole, ambaye alifanya naye video ya bedroom, au sio? Sasa hii story nadhani nishawahi kukuletea, nikuletea mambo mengi sana kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. Tulimuona Sara ameenda pale akavamia, akawa anamuita Harmonize, Harmonize sijui nini, beach sijui nini, so unajua vile vitu vingi sana ambavyo Sara alionekana kuvizungumza baada ya kufika pale kwenye nyumba ya huyo video vixen ambaye inadaiwa kwamba alikuwa na Harmonize takriban wiki sasa. Harmonize hajafika nyumbani, yupo kwa huyo video vixen. Kwa hiyo sasa ili sakata likaonekana kuenea kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu kuliongelea. Jacqueline Wolper akaandika ujumbe ambao uliweza kuzua utata kweli kweli kwenye ukurasa wake wa Instagram, na watu wakasema kwamba he, Jacqueline tena nini hiki? Wolper nini hiki tena? Sasa yeye bwana aliandika hivi, ilikuwa ni kwenye Insta story ambapo aliweza kuandika ujumbe ambao unasomeka kwamba "You will never understand the damage you did to someone until the same thing is done to you. That is why I'm here." Anasema kwamba huwezi ukajua, you will never understand, huwezi ukatambua the damage au uharibifu ambao umeufanya kwa mtu fulani, the damage you did to someone until the same thing, mpaka pale kitu cha hivyo hivyo kitakapokutokea na wewe pia. Anasema ndio maana leo niko hapa. Anasema sasa huwezi ukajua. Watu wakaanza kujiuliza kwamba ni kipi hicho ambacho Jacqueline Wolper anasema kwamba hauwezi ukajua uharibifu ambao uliufanya kwa mtu fulani mpaka pale kitu kama hicho kitakapokutokea na wewe. Unaona, eh? Watu waka connect dot na kusema kwamba kumbe Jacqueline Wolper Sara alikuwa anamuibia. Maanake ni kwamba kipindi Harmonize yupo na Jacqueline Wolper, inawezekana Sara alikuwa anamuibia Jackie, au sio? Ndio maana Jackie anasema kwamba huwezi ukajua makosa ambayo uliyafanya kwa mwenzako mpaka pale kitu cha namna hiyo kitakapokutokea, kwamba wewe ulinichiti mimi, yani wewe uliniibia mpenzi wangu mimi. Manake najaribu sasa hapa kuvaa uhusika wa Jackie, au sio? Anasema kuna Waswahili wanasema kwamba unapofikisha taarifa sehemu fulani lazima uvae husika. Kwa hiyo Jacqueline Wolper anasema kwamba huwezi ukajua uchungu ambao ulinipatia mimi, uharibifu wa moyo ambao uliweka kwangu, janga ambalo ulinipatia au donda la moyo ambalo ulilitengeneza pale tu ambapo uliniibia Harmonize wangu, mpaka pale na wewe atakapokuibia ndo utajua uchungu wake, au sio? Nasema kwamba you will never understand the damage you did to someone until the same thing is done for to you. Unaona sasa, design kama huu ujumbe ukatatanisha watu na kusema kwamba kumbe inawezekana kipindi Harmonize alikuwa na date na Jackie, huyu Sara alikuwa anamuibia penzi lake. Kwa hiyo sasa hivi na yeye amemkuta, maana yake wanasema kwamba shilingi imegeuka, au sio? Ilikuwa kichwa, sasa hivi imerudi mwenge. Kwa hiyo anadai kwamba sasa hivi Sara pia amemkuta, ndio maana anaonekana kutapatapa kwenye miji za watu huku na kule akililia mapenzi yake, lakini amesahau kwamba yeye pia alimuibia Jacqueline Wolper, au sio? Na niweza kukusanua vitu vingi sana kipindi hicho ambacho ilikuwa ni juzi tu ambapo huyu Sara alionekana kuvamia ile nyumba ya mwanadada Nicole na kuanza kupiga kelele pale kwamba anamuomba mpenzi wake au mume wake ambaye ni Harmonize. Unaambiwa baada ya muda mfupi Sara alichukua maamuzi magumu sana ambapo tuliona amemblock na kumunfollow mume wake huyu ambaye ni Harmonize. Vile vile watu wengi wakaanza kumpa pole kule, kumwambia kwamba bwana, hayo ndo maisha ya Kitanzania, hao ndo wa Afrika, hao ndo wa Bongo bwana, hii ndo Bongoland, au sio? Kwa hiyo Sara, tunajua Sara ni mzungu, hata ule ufumanizi wake watu walikuwa wanasema kwamba Ufumanizi gani umepoa hivi? Yaani hapo angekuwa ni mwanamke fulani hivi wa Kizaramo ambaye anachamba mtu mpaka mwenyewe anajisikia kweli hapa nimechambwa. Ndio maana Wazaramo wenyewe wanasemaga kwamba sisi hata mwizi akishakamatwa waga apigwe, hata anachambwa tu mpaka anakufa mwenyewe. Kwa hiyo watu wakadai kwamba right, kama ingekuwa ni fumanizi la Kizaramo basi hapo ingekuwa ni patashika nguo kuchanika, jirani atoke na mimi nitoke, au sio? Kwa hiyo huyu Sarah yeye ufumanizi wake ulikuwa ni ufumanizi fulani tu hivi wa kistaarabu. Alikuwa anapiga kelele lakini hata sauti haitoki, anachokiongea ni Kiingereza hata kisikiki vizuri. Si unajua tena hata Kiingereza mwenyewe hajui, au sio? Kwa hiyo alikuwa anaongea ongea tu nini nini nini, lakini yote na yote hakuwa hata anapata msaada kwa sababu sauti ilikuwa ni ya chini sana. Hamna mtu ambaye alitoka, alipiga piga geti pale lakini haikusaidia kitu. Harmonize akaendelea kuchill ndani. Kitu ambacho alikuja kukiandika Nicole baada ya kuona kwamba hili sakata limekuwa ni kubwa, amefumaniwa, akaja akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha fulani hivi ambayo ina pozi kweli kweli, alafu akaandika kwamba usiponunua mapenzi basi hakikisha kwamba yule mpenzi wako unampa furaha. Yaani kama hauna pesa za kumnunua mwanaume ili akupe mapenzi, basi hakikisha kwamba mwanaume ambaye unakuwa naye unampatia furaha ili asije akatoka akaenda kutafuta furaha pengine. Unaona Nicole alivyoandika kwamba yani Sarah inavyoonekana ni kwamba alikuwa anajaribu kununua penzi kwa Harmonize, lakini ilifika sehemu sasa Harmonize anataka furaha, lakini sasa furaha Sarah inaonekana hana, au sio? Yani ile furaha ambayo Harmonize anaitaka Sarah labda alikoswa. Kwa hiyo ndio maana Harmonize akaamua kwenda kutafuta furaha pengine. Kwa hiyo akaenda kwa Nicole, mtoto na umbo lake bwana. Ndio maana hata Tanasha Donna Oketch anasema kwamba mwanaume akiwa anaanza kudate na wewe waga na zile expectation ambazo anazo mwenyewe. Yaani ana yale tu manini yale yani ana zile ndoto ambazo anakuwa anaziwaza kwako kwamba maybe nikifika kwa huyu nitapata hiki na hiki. Yaani matarajio fulani hivi ambayo kila mmoja waga anayo anapoingia katika mahusiano ya kimapenzi na mtu fulani, au sio? Ndio maana hata Tanasha Donna anasema kwamba kipindi anaingia katika mahusiano na Diamond, Diamond alikuwa na expectation ambazo maybe alizikoswa, ndio maana akaachana naye, akalose interest, akawa mpendi tena, msamini na nini na vitu kama vile. Kwa hiyo hata kwa huyu Harmonize inawezekana kwamba kipindi anaingia kwa Sarah alikuwa na expectation fulani hivi kwamba dem fulani wa kizungu atakuwa na mapenzi fulani hivi amazing, atakuwa na vitu fulani hivi konki ambavyo sivipati pengine, atakuwa na mambo fulani hivi ambayo na uhakika hamna mwanamke wa kibongo ambaye anaweza akanipatia, lakini maybe alipofika pale akakoswa hivyo vitu, au sio? Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba Nicole anasema kwamba kama hawezi kununua penzi basi hakikisha unampa furaha, unaona, ili siku moja asije akatoka akaenda kwa mtu mwingine kutafuta hiyo furaha. Ni ujumbe fulani hivi ambao da ni mimi nilikuletea nikasema kwamba kuna wanawake wanajiamini kweli kweli, kuna wanawake ambao wanajiamini, yani yeye kufumaniwa lakini yeye hajali wala nini. Niliona kwenye comment kule watu wakamwambia kwamba da, kwa nini unabebe mume wa mtu? Kwa nini hata usingeenda kwa Diamond ambaye yupo single? Why? Unajua zile. Ya, watu walimsakama na nini na vitu kama vile, lakini yote na yote tuendelee kusikilizia. Inawezekana tu kama msemo wa watu ambao wanasema kwamba labda ni kiki. Wameamua kufanya kiki ili wimbo ule uzidi kufanya vizuri YouTube. Lakini hadi sasa hivi bado mbona uko vizuri bwana? Upo namba 3 kama sikosei, namba 2. Kwa hiyo unafanya vizuri, uko trending. Japokuwa Rayvanny ndio yupo namba 1 hapo, kitu kama hicho. Kwa hiyo ni vitu vizuri. Okay, ngoja tuone kama ni kiki, kama ni nini, tutakuja tujue mbele ya safari. Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.